Tuendelee na somo lingine la GUI, maanake tumeanza kwenye GUI kama tulivyosema. Kidogo nachukua GUI, kidogo naendelea na coding. Tuchukue nini? Leo tuchukue kitu kingine. Katika somo lililopita tumesoma kiujumla hizi kodi hapa, tumezichukua kule kwenye mtandao tukazipaste na zikatutengezea window kama tunavyoiona. Lakini tulisema tutakuja tuzishereheshe hizi kodi ili tufanyaje? Ili tuendelee zaidi. Njoo sasa leo tuzishereheshe hizi kodi, tuangalie humu ndani kuna nini na vitu mbalimbali. Kwa maana yake mimi leo nitafuta kabisa hivi korokoro, tutaandika manually. Angalia, kuna njia mbili ya uandishi wa kodi ili kupata au kutumia GTK kwenye kuandika au kwenye kuandaa program ambayo itakuwa na interface ya graphic au graphical interface. Nikirejesha hapo utakuta kuna GTK application. Hii ni function nyingine au hii ni njia ya kwanza au ni njia miongoni mwa njia ambazo zinatumika kwenye kuandaa kitu ambacho nakihitaji, ambapo hapa kodi zako zitaandikwa wapi? Zitaandikwa hapa. Njoo tuchukue aina nyingine. Hii ni aina ambapo utakuta kuna kodi nyingi kidogo. Kwa mtu ambaye anaanza, bila shaka najua ataona nyingi sana, tukianza kuziandika manually zote zitamchanganya. Sisi tunafanya hivi kawaida, tunakupa kitu simple ili kukurahisishia. Baadaye huko unapokuwa tunakuongezea kutokana na vile unavyokuwa. Sisi tutaandika hizi kodi kwa manually, lakini kwa njia nyingine ya pili. Njia gani? Tutatumia njia nyepesi. Tuanze kuandika. Kitu cha mwanzo nini? Kama kawaida tutafanya including, tuta include that nini mafaili ambayo tunahitaji. Hapa nita include nini? Nita include library ambayo itatumika kwenye upande wa GTK, na library ambayo sisi tunahitaji hapa kwa sasa hivi ni moja tu, ni GTK. Kuna slash g, slash gtk.h. Ni rahisi, si ndio? Hii ndio library ya kuanzia. Usivute, ukivuta hapa utakuta anakuletea vitu vya ajabu ajabu. Yaani hapa nikimwambia ivute, angalia kaniandikia mara mbili mbili, mimi sitaki. Kwa mwisho papa kwenye dot andika h kisha funga. Tumevuta library, tutatumia library hiyo, imetosha. Tukitoka kwenye library hiyo tunakuja kwenye function kuu ambayo tutaitumia. Kwenye function yetu ni ile ile. Uzuri wa GTK imeandikwa kwa mfumo wa nini? Wa lugha C. Yaani kifupi imeandikwa kwa lugha C. Kwa wewe ambao umesoma lugha C haitaleta ugomvi kama ule ambao watu wa Python wanaupata wakitumia GTK kuandaa nini? Kuandaa graphical. Sababu user anatazama, mwanafunzi anatazama kodi, anakuta kodi imeandikwa kwa lugha C, wakati yeye anasoma Python anabaki anajiuliza, anamuuliza mwalimu, mbona mwalimu sikuelewi? Mbona mimi sikuelewi, unafanya nini? Mbona kodi zimeandikwa? Nilimwona mwanafunzi mmoja anamuuliza mwalimu wake, anamwambia mbona sikuelewi mwalimu, kodi unaandika kwa lugha C alafu unaenda kuicompile kwa C++, mbona mbwa hajawahi kutokea? Kumbe ndo ambaye hajaelewa. Kwa asichoelewa ni kwamba mwalimu anafundisha lugha C++, lakini GTK katika upande wa graphical GTK yenyewe imeandikwa kwa C. Kwa hiyo lazima atumie lugha mbili kwa wakati nini? Kwa wakati mmoja. Ama kwa hiyo ambao umesoma lugha C tangu mwanzo, maana yake utachekelea. Twende. Kwa hapa nitaandika int main kama kawaida, function ni int main. Ila hii int main humu itahitaji tu ite zile parameter zake. Unakumbuka kuna argc na argv. Ndio tuziandike. Kwa nitaandika hapa int nini? Argc inaitwa argc, ni argc maana ni argument c, na pia kuna inayofuata hapa, hii ni character, ni char character, ambapo hii ni pointer. Unaweza ukaweka pointer mbili au ukaweka pointer moja, ila ukaifanya iwe nini? Ukaifanya iwe array. Kwa maana itakuwa ni argv. Hii ni array. Nadhani sio mgeni, si ndio? Okay, nitafungua function kuu. Function yetu tutaiambia return. Of course hii return sio lazima, tumesoma sasa hivi ni advanced, ndio? Kwa hapa ina lazima. Okay, nitakuja nitamwambia irejeshe 0 kama itakuwa hamna kitu. Njoo tuanze. Function hii nataka mimi nianze kutumia GTK. Ili utumie GTK unatakiwa utumie function kuu ya GTK inaitwa GTK init. Angalia katika uandishi. Katika uandishi wa function za GTK hapo utaandika na underscore kuachanisha kati ya neno na neno kama function ni ndefu. Na kama kuna pointer, yani function kuu ambazo zinatumia ni pointer, zimeandikwa kwa mfumo wa capitalize each word. Ndio nini? Yani herufi ya mwanzo inakuwa kubwa ya kila jina. Yani kwa mfano hapa kaandika GTK window type, GTK window private, GTK window position, utakuta herufi ya kwanza ni kubwa, ya pili jina likiisha na kuja tena ni kubwa, yani kila herufi ya mwanzo ya jina inaitwa Capitalize each word, imetumia mfumo huo. Katika upande wa nini, hizo zote karibia ni pointer hizi, yani zile main tunasema ni kama ni pointer. Ama functions za kawaida zinaachanishwa na nini, zimeandikwa katika mfumo wa C poor, kwa sababu ukiandika GTK, ukiandika sijui GTK alafu kuna herufi kubwa, hii sio poor C. Poor C function zote karibia ni herufi ndogo. Kwa hiyo hizi ni poor C, ni poor. Poor maana yake sio maskini, nakusudia ile C yenyewe. Okay. Kwa hapa nitaandika GTK kisha andika underscore, kisha taandika kitu kinaitwa init. Init. Hii function inatulazimisha, hii function ndio ambayo itatumia hizi parameters hapa. So mwingine ataniuliza sasa, kwa nini tunazitumia sehemu gani? Sasa tutazitumia, zitatumiwa na hii function ya GTK. GTK inatulazimisha tutumie hii function kwa sababu hapa anahitaji address au location ya I ya argument C, RGC, lakini pia anahitaji location au address ya RGV hii ya chini. Upo, usiniulize kwa nini, maana kuna kipindi tutazitumia kwenye kodi zako hizo. Hii ni sehemu kodi ya mwanzo tunaanzia hapo, na mwisho kuna kitu kinaitwa GTK underscore main iko hapo chini. Hii ni void. Inafanya kazi gani? Kutoka hapa mpaka hapa ndio sehemu ambapo unatakiwa uweke kodi zako za kuandika andika, sio nataka window, nataka button, nataka nini, utaweka sehemu hii katikati. Kwa utaweka huku wala utaweka baada ya hapo. Upo eh? Okay. Ili nisikuchanganye, huku unaweza kuweka variable, lakini ili nisikuchanganye, sisi hatutaweka kitu huku juu. Kodi zetu zote zitaandikwa kati ya GTK init na GTK main. Upo eh? Kwa sababu ili baadaye usije kaandika function kuu huku, function muhimu kaeka huku, haitosoma. Okay. Njoo tuanze, tutatengeneza window yenyewe. Tumesema nataka tuandike, tutengeneze window manual. Ili utengeneze window utatumia function ya GTK inaitwa GTK widget. Widget. Hii sio function, ni variable, ni aina ya variable imetengenezwa na GTK ambayo hii inahitaji wewe hii ni pointer. Kwa hiyo inahitaji ufungue variable ya pointer ambayo aina yake ni hiyo. Kwa maana ni aina mpya ambayo hii tunaitumia kwenye kufungulia nini? Windows. Yaani nataka nitengeneze Windows, nitatumia hii aina ya variable. Inaitwa widget. Kwa hiyo ni nini? Tumesema ni pointer. Kwa hiyo utaweka nyota hapo kisha utaandika unachokitaka. Nataka nitengeneze nini? Jina chagua mwenyewe. Nataka nitengeneze Windows, ndio. Kwa naweza nikaita window au nikaita body kwa mfano, kwa watu ambao wanasoma HTML wanaita body. Mimi naweza nikaita body. Kwa mwenyewe unavyotaka, ndio. Unaweza kaandika umbo, mwili, chochote kile ili usije ukajichanganya. Hii body hapa ni variable umeifungua ambapo aina yake nini? Ni widget. Hii widget ni type ambayo ni aina ambayo inaniruhusu mimi au ni kodi ambayo inaniruhusu kufungua window mbalimbali. Yaani window, button, vitu vyote ambavyo unaviona kwenye window hivi vilivyokuwa hapa vyote hivi, sijui view, sijui nini, zote hizi zipo ndani ya widget au zipo ndani ya kodi ya GTK widget. Yaani hii ndio kodi ya kuita hizi vikorokoro vyote tunavyoona huko juu kama unataka kuvitumia kwenye program yako. Sisi hapa nataka tutumie window. Kwa hiyo tutaandika window. Kisha nitaambia hii body sawa sawa nini? Nataka iwe sawa sawa GTK. Kila kodi hapa lazima uanze na GTK, si sawa? Kwa sababu kumbe utakuta kuna baadhi ya kodi ambazo hazijatumiwa na GTK, si za GTK, kwa hiyo utazitofautisha. Kwa hiyo kuzitofautisha katika kodi zote za GTK wameandika GTK underscore nini. Nataka nifungue window. Ili kufungua window, kufungua button, kufungua menu, kufungua radio, kufungua chochote kile, utaandika GTK underscore kisha utaandika unachokitaka. Mimi nataka window, kwa hapa nitaandika window. Kwa kama ni button nitaandika nini? Nitaandika button. Kama sijui nini utaandika, umeona pameandikwa button. Mimi hapa nitaandika, mimi hapa sasa hivi nataka nini? Sasa hapa tunaanza na window. Window. Kisha weka underscore, kisha weka neno new. Ukitaka kufungua chochote utaandika hivyo. Kwa jina la kitu ambacho unakihitaji utaliweka hapa. Kama ni button utaweka hapa, kama ni menu utaweka hapa, kama radio utaweka hapa. Radio maana yake sio radio hiyo, sijui radio huru, radio nani, no, sio, inakusudia zile za kuna zile style za kuweka kama kinukta kwenye kuchagua. Zile zinaitwa radio. Okay. Kwa hapo tumefungua. Ukishafungua hii function inahitaji nini nani? Inahitaji uiambie aina nini? Uiambie aina ya iko kitu ambacho unakifungua nataka kiwe vipi? Yaani mfumo wake upoje? Yaani Unataka window hiyo iweje? Yaani sampuli yake ipoje? Kwa hapa sisi tunahitaji window gani? Tunahitaji window ambayo itakuwa ni window kuu, window mama kama hii. Sababu kuna window nyingi. Hii ni kuna window nyingi hapa. Hii ni window na hii ni window na hii pia ni window. Lakini hii kuu, hii ni window pia, lakini hii inaitwa window kuu. Yaani maana yake window zingine zote ziko ndani. Sasa mimi nataka window kuu, si nataka tufungue window kuu. Window kuu utaita GTK nini? Window nini? Top level. Hii hapo chini imekuja GTK window top level. Aina yake ndio hiyo. Ndio nini? Maana yake ni window kuu, window mama ambayo inakuja ina pop up. Kuna window za aina nyingi utakuja kuona huko mbele. Okay, tumefungua hiyo. Kinachofuata ni nini? Mpaka hapa tayari ushafungua window unajua. Mpaka hapa tayari ushafungua. Kilichobaki sasa hivi kitu muhimu ni kwamba chochote unachokifungua hapa kinakuwa hakionekani, kiko hidden. Kwa hiyo ili ukionyesha lazima uandike function ya kukionyesha. Unaandikaje function? Andika GTK kwa sababu hii Windows imetokewa ipo kwenye GTK widget. Kwa andika GTK nini widget tena, kisha mwambie show. Show maana yake nini? Maana yake nionyeshe nini? Andika unachotaka kuonesha. Nataka nionyeshe body. Maana yake nataka nionyeshe hii window yangu ambayo nimeifungua ambayo jina lake ni body nimeita, si ndio? Yeah. Body. Mpaka hapa nimemaliza code. Haina vitu vingi, si ndio? Yeah. Kwa maana yake sio lazima uweke huko, kwa nini umeweka huko? Hii kwa sababu inahusu hiyo window, unaweza kaweka hata hapo chini. Kwa hapa sasa hivi nimemaliza, kwa atanifungulia window kisha atanionyeshea. Njoo tuiwashe. Yaani kama ningekuwa sijaandika hii code, acha niitoe sasa hivi, niwashe hii program sasa hivi nikirun, utakuta imerun lakini hamna window yote. Kwa nini? Kwa sababu hujamwambia aionyeshe pamoja kwa umecreate. Hapa tayari usha create. Kwa hiyo ili kuionyesha utaweka hiyo nini? Utaweka hiyo hii code hapa ya show. Lazima umwambie show. Wakati unaambia show, utaambia GTK, utatumia hiyo widget ambayo inatumika, kisha utaambia code ya show. Okay. Run. Utakuta window imekuja. Ukilinganisha kodi hizi na kodi za awali tofauti eti. Za mwanzo zilikuwa vikorokoro vitu kibao, sasa hivi sio vitu vingi. Angalia kodi za awali zilikuwa ni hizi. Kati ya kodi hizi angalia nyingi sana eti. Nyingi sana sana sana. Zinatofautiana kabisa na hizi ambazo tumeandika sisi. Lakini zote kazi ni moja. Hii inafanya kazi ya kuleta window na hii inafanya kazi ya kuleta window. Hii ndio faida ya kufanyaje? Ya kujua njia zaidi ya moja. Utatumia njia ambayo unaiona nyepesi. Kwa hapa tumefungua window tayari. Kuna kitu moja, kuna kitu muhimu nataka ukijue. Kitu gani? Angalia sasa hivi nikirun hii program, si imefunguka. Imekuja window. Window imekuja hapa. Hii window ilivyokuja nikikata, hii sio window yetu, imekuja hii. Tuitaki, je tuirun hii. Nataka ni run hii, mwambie, nitaambia katika build run current, nataka aniranie hii. Nitairun. Angalia hii window, nikikata hapa utakuta hii CMD imeganda, yani kana kwamba inaendelea kufanya kazi. Kama unakumbuka ilikuwa ukisha print code ikishaprintiwa kuna maneno yanatokea hapa ikimaanisha kuwa code ishaisha. Ukibonyeza kitu chochote inafanyaje? Hii CMD inakatika, lakini sasa hivi angalia haikatiki kwa sababu inamaanisha kana kwamba bado inaendelea kufanya kazi wakati mimi program ishaikata. Hii inamaanisha kuwa hakuna mahusiano kati ya ile window ambayo sisi tumeitengeneza hii window na hii CMD hapa. Kwa hiyo kinachofuata nini? Njoo tuunganishe kati ya hii window na hii CMD ili tunapoikata hii program hii CMD ijue kuwa program imekatwa, kwa hiyo iwe tayari kwenye nini? Kuondoka. Njoo tuiangalie. Njoo tufanye, tutafanyaje? Utaongeza kodi moja tu inaitwa, kodi haipo kwenye GTK, ni G, inaitwa G signal. Kodi inaitwa G signal. G signal nini? Connect. Inaitwa G signal connect. Ndio nini? Maana yake tunataka tuiunganishe hii kodi inafanya kazi, hii function inafanya kazi ya kuunganisha window yetu hiyo na CMD ili nikikata ile window CMD ijue kama window yangu imekatwa au program yangu ishakatwa, itoe katika hali ya kana kwamba window bado haijakatwa. Kwa nitakuja hapa nitaambia nini? Nitamwambia andike, tutaandika kwanza nini cha kukatwa, ni jina, ni ile window, nini cha kuangalia? Kuangalia ni ile bodi yetu hii hapo ambayo atakuwa haiunganishe na hiyo bodi. Tunataka inapokatwa CMD na yenyewe ijue kwa program imekatwa. Hapa nitaandika kuna function unaweza kaandika destroy. Hii ni code pia ni moja. Unaweza kutumia destroy au unaweza ukatumia code inaitwa delete underscore event. Upo eh?
Tunataka kama event ikatika na program yetu kule CMD ionekane imeisha. Okay. Kisha kinachofuata hapo utaandika function ya GTK ambayo inahusu kukata, ambayo itakuwa ni GTK main main quad. Yeah. Mwisho mwambie nil, yani hairejeshi kitu, hatuhitaji kitu, iko nil. Kodi yangu hii, kodi inaunganisha window yetu na CMD, yani inapokatwa ili kompyuta ijue kuwa program yetu imekatwa. Ndio tuirani sasa hivi, tukirani angalia tumeandika makosa ni signal signal, kisha andike signal connect. Okay, nitairun sasa hivi window nikiikata utakuta CMD na yenyewe imeisha. Kwa hiyo nikibonyeza kitu chochote CMD imefanyaje? Imeondoka. Okay. Kwa hili ni somo la pili katika kutengeneza GUI na tumesoma namna gani unaandika kodi za GUI manually kwa njia nyepesi. Baadaye maana yake tutakuja tuongeze vitu mbalimbali kama ni button, kama tume ujumbe, kama nini, kama nini, kama nini, kama nini. Tunarejea kama unataka kujifunza kutengeneza program mbalimbali, jaza fomu hii, kozi ni nyepesi kama unaanza nayo kutokea mwanzo. Na kama somo hili la interface hujalipata mwanzoni, jinsi ya kuseti code block na jinsi gani hapa tunarun code, tazama somo hili hapa.